1-0 Azizi Stefania Ki, furaha kwa wananchi, wanazidi kuneemeka. Jamhuri Dodoma wakiwa wageni, mwenyeji akiwa ni Tabora United, tumezoea kumuita Kitayose. Alama tatu kwa wananchi. Nazungumza nao. Upo vizuri?
Niko vizuri kaka.
Uzima upo wa kutosha?
Alhamdulillah.
Jina lako nani ile nilisahau tena.
Naitwa Haruna Saidi.
Watu wanasema Haruna yule ndo, yani ukisikia Yanga ndo Haruna, alafu Haruna ndo Yanga.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwanza matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea vizuri kwa sababu pointi tatu ni muhimu sana ukilinganisha kwamba jirani yetu ametoa draw, maana yake amepoteza pointi mbili. Kwa hiyo pointi tatu sisi kwetu ni bora zaidi yani. Japokuwa vijana ametusumbua lakini mkubwa ni mkubwa tu yani.
Jirani. Ndio ile jirani.
Ni kweli, ni kweli, jirani, jirani, jirani.
Kwa upande wako kwanza ulichokitizama kwa jirani, maana umemtaja hapo. Ulichokitizama kwa jirani yako, wewe umekipokeaje?
Kusema kweli jirani yangu anahitaji, yani wanazungu wanaita big revolution. Big revolution sana kwa sababu mzee ni mzee, mtoto ni mtoto.
Mapinduzi makubwa mno. Ogopa mtu akizungumza Kiingereza kwenye maongezi.
Ni kweli unapoenda kuchanganisha wazee na watoto lazima ionekane hivyo. Kwa hiyo kwa haraka haraka hata maji yakikaa pamoja yanauza, lakini kama yanatembea yatakuwa mazima milele. Kwa hiyo sisi kama wananchi, timu yetu ni maji yanayotembea. Kwa hiyo yatakuwa mazima milele. Lakini jirani zetu ni maji yaliyotwama. Kwa hiyo maji yaliyotwama siku zote yanatoa harufu tu. Hiyo ndio ukweli uliopo.
Sasa umetaja wazee tena hapo vijana.
Wazee, kwa sababu mimi nakwambia majirani zetu kwa haraka haraka, kikosi cha kwanza mchezaji ambaye ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa, labda kipa. Labda kipa, labda Ayubu.
Ayubu au Ali Salim.
Mimi sijamtaja mtu, nasema labda kipa kama Ayubu, kama Alisali.
Sasa wote sema Ali Salim, Ayubu, Aishi Salum Manula.
Lakini kuanzia ukitoa namba 1 golini. Ukitoa namba 1, namba 3 mzee, namba 4 mzee, namba 5 mzee, namba 6 mzee, namba 2 mzee, namba 7 mzee. Kuna mtu hapa ana misimu 10. Lakini katoka Azamu, sijui alikuwa na misimu mingapi Azam. Sasa ukijumlisha tangu aanze mpira mpaka leo, hao sio wachezaji wa competition. Yaani sio mchezaji wa mashindano.
Hakuna, mimi ni wazee.
Ni kweli kabisa nami.
Lakini wana ubonda.
Ni kweli wana ubonda, lakini ilikuwa once upon the times, ilikuwa zamani za kale hizo, sio sasa hivi. Mimi zamani za kale.
Ilikuwa
Wewe uwezo ule kuniambia yani national team yao na Mohamed Hussein au na Kapombe, nani unamwanzisha? Hata wewe kama unakuwa kocha na kukabidhi watu wawili. Bwana, namba 3 ya Yanga Lomalisa na Shabalala, nakupa namba 2 ya yao na Kapombe, wewe ndio unakuwa national team kocha. Unataka mechi ya ushindi, yani competition games, utamweka mtoto mwanza nani?
mimi nitaondoka na Bruno Kalolela.
Labda inawezekana, lakini ukweli ndio hoja. Majirani wafanye revolution kubwa sana katika mapinduzi ya michezo, kwa sababu sasa hivi mpira ni damu changa.
Okay.
Hiyo tukuende tukubali. Alafu jambo la pili, umlete mtu ambaye anajua kucheza. Kwa sababu Simba na Yanga ni timu za mashindano. Kama ni timu za mashindano, inatakiwa lazima tucheze mpira au tuwafute watu wanaojua kucheza. Leo klabu bingwa nchi za Kiafrika ziko 54 bara la Afrika ni. Kuna nchi 54, ni nchi tatu pekee ndio zimeingiza timu mbili mbili, ikiwemo Tanzania, nadhani Algeria na Misri. Kwa hiyo mpira unakuwa, kama mpira unakuwa, acheni kuchukua watu ambao tu wanakuja hapa eleni kibao alafu namuingiza hakuna kitu.
Bwana we.
Mtu yuko namba 7, 11 kibendera unampa mpira anarudisha nyuma. Alafu unataka mechi ya ushindi, hiyo haiwezekaniki.
Bwana.
Tubadilike. Ukweli ndio huo.
Kwa Tabora wewe ulichokitizama ile kwa Tabora, watu walitegemea pengine 5G leo, lakini maji yamezidi unga.
Hapana, hapana. Kwanza Tabora uwanja umetunyima nafasi. Sisi kama wananchi uwanja umetunyima nafasi.
Jamhuri.
Na hizi ni salamu kwa Mama Samia. Hiki chama cha CCM ndio kinachomiliki viwanja vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa haraka haraka Samia lazima akubali akope pesa kutoka hazina ya government, atandike pichi kwenye viwanja vyote vya CCM ili mpira uchezeke. Lakini mpira leo sisi kama wananchi umetunyima starehe mpira kwa sababu ya uwanja ni uwanja wa kizamani. Kama unavyoona tandika mabatini, bandari hapo.
Kwa kama uwanja ungekuwa mzuri.
Tungeona burudani kwanza ya nafsi. Inzeni hata magoli yangekuwa mengi. Leo mtu anaogopa kuchezwa alafu ni kweli timu ya Kitayo nani Tabora United imejitahidi. Na mwangalia Najim pale, mtoto mmoja mzuri sana, nimemwangalia huyo jamaa Mbombo, nimemwangalia huyo jamaa kidogo anaitwa Milando namba 6 yao.
Mbombo.
Vizuri, wamecheza vizuri, lakini uwanja umetunyima ile starehe yani. Huo ndio ukweli.
Lakini kama uwanja ungekuwa kama unaufikiria wewe, ulikuwa unaona mnara wenyewe hapa mko mnausema.
Mimi uwanja na Tanzania viwanja vipo vitatu tu blaza. Cha kwanza ni national team Benjamin Mkapa, cha pili inakuwa Azam, cha tatu ni Kagera.
National team tena
Hivyo ndio viwanja ambavyo mtu unaweza ukafanya lolote na ukacheza vyovyote.
au National Stadium.
National Stadium ndio hiyo kwa Benjamin Mkapa, lakini viwanja vipo vitatu, vingine vyote tunaenda tu kucheza kwa sababu ndio alimradi tucheze, lakini imetunyima uwanja.
Lakini mbona wao wanaweza?
Ni kweli mchezaji yeyote aliyetoka mchangani ukimleta kwenye kiwanja kikubwa anateleza.
Mchezaji wa Namungo miaka mitatu iliyopita Hashim Manyanya ametolewa Mwananyamala kwenye viwanja vya mchanga. Alipoleta kwenye ligi, mchezaji alikuwa anapiga sana, ambaye ndani ya Namungo anacheza namba 7, anavaa jezi namba 7, Hashim Manyanya. Lakini sasa hivi kapotea kwa sababu nadhani pengine umri au kiwango. Kwa hiyo wachezaji kutoka mchangani kwenda kwenye carpet ni wachezaji wazuri sana kuliko ni mchezaji kwenye carpet umpeleke kwenye mchanga. Azam si wapo wana viwanja vya michanga na carpet. Iko wapi hiyo timu?
Kwa hii ni salamu pengine kuelekea Mapinduzi, sababu sasa ligi upo kundi moja.
Sisi Mapinduzi. Ni kweli, ni kweli. Kuna vikosi viwili Yanga tutachezesha watoto tukiwa tunazidiwa tunapiga zile baruti zetu. Basi Mungu akitujalia tukirudi hiyo sawa, lakini kwa sababu sasa tunachowekeza ni ligi, kuweka heshima na klabu bingwa, labda tutafika pata robo. Kwa sababu watu wengi tumeamini kwamba tutafika ndani ya makundi. Lengo la Yanga ni kufika makundi baada ya miaka 25 nyuma. Lakini kwa sasa hivi tunachotaka ni kuchukua kulinda hii heshima ya hapa. Kama ulivyoona kwenye kundi letu la klabu bingwa, wote ni mabingwa kwenye nchi zao. Jirani yetu watu washindi wa pili ndio wapo huko. Kwa hiyo washindi wa pili watacheza washindi wa pili, sisi madume tunacheza madume wenzetu. Na ndio maana kuta kundi letu gumu sana kwa sababu timu zote ni mabingwa katika nchi zao. Ni kweli kabisa.
Kundi D.
Ni kweli kabisa, ndio kundi la kiume kufa mtu.
Na mtu ambaye uko naye amekuwa mshindi wa tatu wa dunia.
Ni kweli, maana yake ni kweli.
Na unaenda Cairo International Stadium.
Ni kweli kabisa. Hiyo chochote kinaweza kutokea. Nani alijua kwamba Taifa itatoa draw? Nani alijua Taifa Yanga itatoa draw na Al Ahly? Nani alijua? Lakini tumetoa draw. Na jamaa kaja juzi tukamkandamiza 3-0, tunapumzika tutakutana mwezi wa 4 huo. Mungu panapojaliwa.
Hapo msubirie tu CR Belouizdad na Al Ahly.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hapo nadhani dua nyingi zote zipo kwa Ahly.
Mechi ya nyumbani ndio mechi nzuri sana. Kama tutashinda nyumbani 5 jumlisha 3 itakuwa 8, Al Ahly tukipata 1 kama tutashinda itakuwa 11 au 9, tunaweza tukaingia.
Mahesabu haya.
Mimi nachoombea hapa Al Ahly tu amfunge Ibwege watacheza kesho. Basi. Kama yule kama akipoteza kibaki kwenye 4, mimi natembea blaza.
Yaani maana akishapoteza akija kwa Mkapa hapa.
Hapa si kama kawaida. Jamaa si walikuwa wametukazia kule, wamekataa goli ya Kibabage. Na kwa kumbukumbu ile refari alifungiwa kama ibali hiyo, na hiyo nakupa siri tu. Refari aliyekataa bao la Kibabage amefungiwa ambaye kapumzika na mkeo. Bao safi kabisa. Kwa hiyo kule tungepiga 3 hapa 3 ilikuwa 6 ukijumlisha mbili zetu, sasa tungekuwa tuko juu. Lakini sasa ndio hivyo, mpira bwana ni mchezo mmoja mgumu sana. Na ndio maana tunaupenda. Anayeharibu kocha unapewa adhabu wewe timu. Basi ndio hivyo.
Bwana vipi lakini performance ya Aziz Ki
Hapa performance Aziz Ki bado ni mwamba tu. Utake ustake, hamna kipa yoyote Dar es Salaam tangu Aziz Ki kaja amekamata shuti lake. Huo ndio ukweli. Ukiachia Manula, ukiachia na timu ndogo ndogo zote, wote wanafahamu. Hamna kipa ambaye Aziz Ki amepiga mpira, yeye ameficha hiyo kipa. Kwa hiyo makipa hata aliyefungwa leo usimuone huruma, ni haki yake.
kumbe
Watu wanapima tu, ukisogea mbele tu moja kosa basi. Ndio kweli.
labda Ayubu anaweza akakaza.
Ayubu kakaza wapi? Yule
Haujaona kwa nani bwana, kwa Wydad?
Tevis Steps yule Evans ni miaka 21.
Kachukua mpaka mchomo wa penalti yule.
Sikiliza kwanza, najua Ayubu Teps Evans ambaye anacheza KMC kwa mkopo kutoka Azam kampigia mita karibuni 25. Kipa anakinga mikono, mpira unakuja hapo unagonga. Yule Waziri Junior Shentemba kaweka. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Ayubu anajua kwamba ile goli sio la timu. Is my mistake.
Oh, na mimi ni mistake yake ile.
Ile ni mistake ya kwake, kwa sababu kipa ukishatema mpira ambao umepigwa shuti unatakiwa upoze udake. Kwa sababu tunaona kwa kina Adiala, kwa kina Manula tunaona, hata Ali Salim tunaona, lakini ile uweze kusema lile ni kosa la mabeki. Goli la leo Simba la kusawazisha la Waziri Junior. Lile ni goli la kipa mwenyewe peke yake. Na ndio maana kama nakumbuka kuna kamera ilimvuta kuonekana kwamba yani kama bado analaumu, anasonya midomo, anainua midomo kwamba that one is my mistake. Bas, ilikuwa hivyo.
It is their mistake.
Yes, it's my mistake. It's not a mistake our team. It's my mistake. So people can explain to me, but I done mistake. Hata akiondoka itakuwa hivyo, nilifanya makosa. Ni makosa yangu, sio ya timu yangu.
Okay.
Ukweli ndio hivyo.
Kwa your advice to him?
I advise to him that this league is very tough. Tanzania football is increasing now.
Okay.
So when you go to the match, you're supposed to play the die and
And do.
die and do. If do or die.
Do or die.
If you don't have a strong, people can shoot you. For example, today, the fans of Simba Sports Club are celebrating. They think that the match is finished now.
Really?
I'm telling you at Azam Complex. Yes, oh, yes, the people are celebrating. They expect that the match is finished. 2-1 is okay. But yes, people that come to scoring is 2-2.
After scoring the second goal.
And after that match is finished, they're missing.
So
Na kocha wao Benchika alisema, the first player alisema, I lose 2 points.
let us proceed with the English basi.
I lose 2 points. This match was until Morocco.
Oh.
Anakumbuka kama tumepoteza pointi 2, hii mechi ilikuwa kama Morocco. Dakika za mwisho makosa yetu ima ya kujilinda au la kipa ndio imetusumbua.
So finally, what's your call to Simba fans?
Maybe the league is tough. This is my greeting for the Simba fans. The league is very tough now.
Very tough.
And the Yanga is the lead of this league.
Lead Yes.
And they will be the champion. I told you, my friend, and I promise you that Yanga, we are going to be again the champion of this league. Sure, I'm telling you. We lose one game, and the Simba, they lose one game against Yanga. But now we have one draw for Simba. This one is I think it was the second draw for Simba. They're losing point. So to me, it's very easy to be a champion. Sure, I'm telling you.
Oh, I like your English. Thank you so much.
Okay, thank you. And you too.
Yeah, bwana.
Okay.
Bwana kibanda umiza mashabiki wa Young Africans, furaha ikiwa ya kina baada ya kushuhudia wakizitwaa alama tatu mbele ya Kitayose. Tumezoea hivyo, lakini ni Tabora United katika dimba la Jamhuri pale Dodoma. Stephanie Aziz Ki. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV.